Niko na THOBIAS SEBASTIAN, mchambuzi kutoka Azam TV na Mwananchi, akifanya vizuri sana kwa sasa. Nazungumza naye machache kile ambacho kimetokea leo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Twenzetu. Kaka, vipi?
Namshukuru Mungu.
Mzima?
Niko vizuri kabisa.
Unashika nini furaha kubwa?
Mna nimefurahi ulipokuja wewe. Mzima.
Mnyama kashinda.
Wow, ni mechi nzuri, mechi ambayo pengine nilitegemea itakuwa nzuri kiasi hichi. Performance ya Kagera Sugar niliona itakuwa bora siku hii ya leo. Kwa nini? Niliona Simba itapata ushindani mechi ya leo. Kwa nini? Lakini pia niliwapa nafasi kwenye asilimia labda 100, niliwapa Simba kupata ushindi kwenye asilimia 70 na kuendelea Kagera niliwapa 30. Kwa nini? Yes, in terms of performance ya hivi karibuni, lakini pia hata matukio na matokeo ambayo yametokea kwenye baadhi ya mechi kwenye miaka hivi karibuni hapa. Nikupe historia moja, kwenye kipindi cha hivi karibuni hapa Simba amepata matukio mazuri dhidi ya Kagera, lakini Kagera pia amepata matukio mazuri dhidi ya Simba. Kagera alishamfunga Simba kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Simba ikiwa anataka kukabidhiwa ubingwa. Siku hiyo ilikuwa anakabidhiwa, yani ilikuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba, kukabidhiwa ubingwa mbele ya Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Kagera Sugar alitibua sherehe ya Simba. Edward Christopher aliwafunga hapo. Simba walishafungwa pale uwanja wa Uhuru bao 1-0, bao la kujifunga la Mohamed Hussein. Simba ilipoteza Kaitaba, ilifungwa na Kagera. Nakumbuka kipindi hicho wachezaji wa Kagera Sugar alikuwa kina, miongoni mwa mchezaji ambaye alifunga bao alikuwa Abal Kasim ambaye sasa hivi yuko Ruvu Shooting. Lakini pia season iliyopita Simba, miongoni mwa michezo ambayo Simba ilipoteza baada ya kufungwa na Mbeya City, Simba ikafungwa na Kagera Sugar bao 1-0, bao la Misikiza Diego. Sasa kwa scenario hiyo niliona mechi inaweza kawa ngumu ya kwanza. Scenario ya pili ni performance ya hivi karibuni. Ukiweza kuangalia Kagera ambao walicheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Azam, walicheza vizuri, walikuwa na performance nzuri kwenye ule mchezo. Bad luck wakaja kupoteza kwa mabao mawili, bao 2-1. Kagera wakitangulia, Anwar Jabiri, Prince Mpumelelo Dube akisawazisha, baadaye Tepsi Evans akija kufunga bao la ushindi. Nikaangalia pia performance ya Simba kwenye mechi za kimashindano, imepoteza dhidi ya Yanga, hawakuwa bora pengine kama watu walivyotegemea, ikaja kushinda dhidi ya Geita mabao 3. Tuliwaona Simba walirudi mchezoni, lakini confidence ilipungua. Kwa kutokana na hizo scenario niliona tutaenda kushuhudia mechi yenye ushindani. Well, ndio hicho ambacho kimekuja kutokea katika mchezo huu wa leo. Wangere Kagera walikuwa bora katika maeneo mengi sana leo. Kwenye eneo la ulinzi walikuwa bora, ingawa walifanya baadhi ya makosa madogo ambayo Simba waliyatumia kuweza kufunga bao. Miongoni mwa makosa hayo ikiwemo bao la pili ambao alifunga Dejan. Angalia lile kosa ambalo lilifanya na wachezaji wa Kagera Sugar, Simba kaonesha ukomavu wao, wakaweza kutumia na kufunga bao. Lakini pia hata ukitoka hapo, angalia bao la kwanza ambalo walifunga Simba katika huu mchezo. Hayo ni baadhi ya makosa madogo ambayo waliyafanya, lakini muda mwingi walikuwa well organized kwenye eneo la ulinzi. Abdalla Mfuko walikuwa super kabisa katika eneo hilo. Eneo la kiungo Kitanta kwa maana ya Bui. Yes, Bui alikuwa bora, baadaye kuja kuingia Siseme walikuwa bora, well organized, walibattle against Simba kama Francis Baraza alivyosema jana. Shida ilibaki kwenye eneo la kumalizia. Baraka Yusufu alikuwa super, Eliki Mujaga alikuwa super. Shida zile nafasi chache ambazo walizipata walishindwa kuzigeuza kuwa mabao. In which Simba walipata nafasi chache walizigeuza kuwa mabao. Wao Kagera Sugar walipata nafasi chache wakashindwa kuzigeuza kuwa mabao. Though hata hizo nafasi nyingine ambazo Simba wazikosa huwezi kuzungumzia sana because walishatumia nafasi ambazo walizipata. Hilo la kwanza. Lakini kutoka hapo unakuja kwa Simba. Simba ilikuwa lazima wapate matokeo ya point 3 katika huu mchezo ili kurudisha confidence ambayo ilikuwa imepotea hapo mwanzo. Simba baada ya kupoteza dhidi ya Yanga, confidence it's like ilikuwa kama imeshuka. Yalizungumzwa maneno mengi huko nje sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili kurudisha hiyo confidence lazima wapate ushindi kwenye mchezo wa namna hii. Walipata chances kadhaa wakaweza kutumia hizo mbili zikawarudisha mchezoni. Walikuwa kuna some errors ambazo walizifanya. Lakini kutokana na Kagera kutokuwa very active kwenye hizo errors zikawafanya Simba wasionekane makosa yao hayo. Angalia leo kuna kosa moja ambalo alilifanya beki ya Simba, kuna kosa moja ambalo alifanya. Kama Kagera wangekuwa active wangetumia kufunga bao. Angalia muda mwingi Simba kuna nyakati walikuwa wanacheza zaidi mpira katikati mwa uwanja, Walishindwa kwenda kwenye eneo la Kagera Sugar. It means Kagera walifanikiwa kuzuia, ila shida ilikuwa ni kutoka hapo katikati kwenda kushambulia. Kwa Simba kuna mtihani ambao walikutana nao leo. Yes, na hilo nadhani umeliona bao la kipindi cha kwanza, baadaye Kagera walizidi kuwa very compact. Kipindi cha pili walikuja hivyo hivyo, ingawa wakaja kupoteza kwa mabao mawili. Kwa hiyo Simba wamepata ushindi, lakini wamekutana na kipimo sahihi kwenye huu mchezo wa leo. Simba kuna maeneo wanabidi wakaongeze because naona improvement tofauti na Simba niliyoiona na Yanga, tofauti na Simba ambayo nimeiona na Kagera na Geita, tofauti na hiyo Simba ambayo nimekuja kuiona na Kagera. Kuna break hapa kwa ajili ya timu ya taifa, pengine tukirejea sasa tarehe 6 kule na kuendelea, tunaweza kuja kuiona Simba ambayo inaweza kawa bora tofauti na hii Simba ambayo tumeona kuna hizi mechi tatu zilizopita.
Djordjevic Dejan for the first time anafungua akaunti ya mabao ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ilikuwa ni mchezo wa pili tu wa Simba kucheza. Mechi mbili, goli moja. Tutegemee kumuona akiwa na consistency kama jinsi anavyofanya Fiston Kalala Mayele au ni kitu ambacho kimekuja kwa bahati?
Nafikiri ni mechi ya tatu hii. Amecheza mechi ya Simba na Yanga
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ligi Kuu Tanzania Bara ni mchezo wa pili. Yes. Ilikuwa ili Dejan arudi katika ubora wake ambao unaonekana kwenye hizo video ambazo tumepata kuona. Arudi katika ubora wake ambao Simba wamevutiwa naye mpaka kuweza kumsajili. Ilikuwa lazima afunge bao katika mchezo wa ligi. Kwa nini? Mshambuliaji kwa maana striker, sifa yake ya kwanza, calculation yake ya kwanza, watu watamjaji kwenye kufunga. Aidha uwe na uwezo wa kutoa pasi, sio una uwezo wa kugadi mpira, sio una mikimbio sahihi. Watu eneo la kwanza watakujaji wewe kwenye kufunga. Kwa kama haufungi, hivi vyote vitakuwa ni bure. Yes, Dejan ana mikimbio mizuri, nadhani tulizungumza, ana mikimbio mizuri, anaweza kukimbia kwenye nafasi, ni mtu ambaye anaweza kusoma eneo la hatari, ni mtu ambaye anaweza
Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba baada ya furaha ya ushindi dhidi ya Kagera Sugar. Nazungumza nao hapa. Brother, vipi? Mambo? Salamu, mkuja na mwanetu.
Niko na mtoto na huyu.
kuwasumbua mabeki wa timu pinzani, lakini hayo yote yatazungumzwa, lakini kazi yako ya kwanza ni ipi?
Mambo? Ujambo? Unaitwa nani?
Ni kufunga.
Ilham. Simba leo imeshinda.
Dejan hakuwa amefunga bao lolote kwenye mashindano.
Unajisikiaje kama shabiki wa Simba?
Kwa hiyo hili bao ambalo amefunga leo, kwanza litamuongezea hali ya kujiamini kwamba anaweza kufanya hivi kwenye mechi zijazo.
Okay. Mchezaji ambaye amekuvutia leo uwanjani ni nani? Kwa sababu kafunga goli moja.
Morali itaongezeka kwake kwamba nikifight zaidi nitafunga zaidi.
Ulianza lini kushabikia Simba ile?
Kwa hiyo namuona kwenye hiki ambacho amekifanya leo kitamuongezea more confidence kutamani kufanya hivi zaidi.
Udogoni ni wewe hapo ulipo mdogo, udogoni upi? Tangu ulivyozaliwa.
Kuhusu kwamba atakuwa na consecutive kwa maana mfululizo kwenye kufunga,
Ah, sawa. Ije kwa baba mtu. Umemrithisha mtoto timu.
Yaani mtoto wa nyoka atabaki kuwa nyoka na mtoto wa chatu atabaki kuwa chatu na mtoto wa mamba atabaki kuwa mamba.
hilo nadhani sasa lipo kwake. Commitment ambayo anayo, wachezaji ambao wanamzunguka kufahamu character ambazo anazo
Okay.
Yaani Simba kama Simba.
mchezaji mwenzao ili waweze kucheza kwa pamoja.
Sio nikwambieje burudani ya Simba. Yaani Simba juisi yake, yaani kwambie juisi ya Simba kiwembe.
Tuone sasa kama kweli anaweza kufunga mfululizo au leo imetoka. Lakini kwangu Dejan ni mmoja wa washambuliaji wazuri ambao tumebahatika kuwa nao katika ligi ya Tanzania.
Hiyo juisi ya Simba. Unajua upepo wa Simba nini? Mwiba.
Huo ni upepo.
Man of the match kwako?
Huo upepo huo.
Okay.
Juisi ya Simba kiwembe, upepo wa Simba mwiba.
Man of the match kwangu katika huu mchezo wa leo,
Na kitanda
Kitanda mchongoma, sio tuseme
nimevutiwa na kiungo wa Simba jezi namba
au visu?
Yaani visu kuchanganya na zege, yaani ile
27 Nelson.
Nelson?
Simba ni balaa nyingine unajua.
No, Agustino Okra.
Yaani wenyewe unaona kila kukita Simba si balaa, hapo
Kumraz,
Nilikuwa
mtoto wa nyoka
Nelson Okra,
nakupata.
anabaki kwa nyoka.
yes, Kumraz.
Hebu endelea kumuuliza huyu hapo, mimi nitakujibu.
Nelson Okwa anavaa jezi namba 8, aliingia dakika za mwisho kabla ya mechi kumalizika.
Mimi nikushukuru.
Mimi pia kunishukuru, nasema hivi, kitu kimoja hapa nataka nikwambie mimi.
Ni Mnigeria. Agustino Okra anavaa jezi namba 27, ni Mgana.
Yaani wale sio wapita mlango wa chooni kule,
Unajua majina yao
Umenifurahisha sana naona ambavyo umejiwahi.
wapite mlango unaotakiwa husika.
ya majina yao kidogo, lakini nimevutiwa na performance ya Agustino Okra, jezi namba 27, kutokana na the way alivyokuwa anacheza, anakuja chini, anaanzisha mashambulizi, mipira mingi ambayo alikuwa anaipata yeye, unamuona yuko very flexible, anaenjoy akicheza mpira,
Alafu mlango unaotakiwa husika wapite na sisi tupite, alafu tucheze mpira. Yaani niseme hivi, yaani Simba iambiwe leo hapa ije kucheza mpira, Yanga waambiwe leo hii waje kucheza mpira, Yanga hawaji. Lakini Simba tunakuja. Kule mlango wa chooni, wamepitia mlango wa chooni na wamepata magoli ya mganga.
Okay.
Yaani magoli ya mganga sio amemfunga Simba, amemfunga mganga.
ameirahisishia Simba pindi na kwenda kufanya mashambulizi. Lakini natural ukimwangalia huyu mchezaji si namba 8 kama ambao amekuwa akitumika katika hizi mechi mbili ambazo zimepita, ni namba 10 au winga,
Ila tunasema hivi, tutakutana. Tutakutana tena kwa mara nyingine.
Sawa, nikushukuru.
lakini amecheza kama namba 8 na ametoa faida.
Nakushukuru sana.
Asante.
Tutakutana kwa mara nyingine.
Nikushukuru.
Asante.
Kwanza nataka nichanganye nikwambie DJ nakushukuru.
Bwana umetisha. Au hapo haina noma.
Sebastian, asante sana. Huyo ni THOBIAS SEBASTIAN, mchambuzi kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi na machache kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo Simba dhidi ya Kagera Sugar. Nikumbushe tu Simba amemaliza kwa ushindi wa goli 2 huku Kagera Sugar wakiambulia 0. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Niite Diego, nyuma ya kamera ni James, wakati mwingine tena.
Majirani!